E bwana, uchungu wa mwana aujuae mzazi, uchungu wa Diamond Platnumz aujuae Mama Dangote. Mama Dangote ametokwa hadi machozi baada ya kuziona zile video za yeye akiwa na P Diddy. E bwana, licha ya kuwa ni mama wa mjini, anajua vitu vingi ambavyo vinaendelea mjini, lakini wanakuambia kwamba kichaa huwa anafurahisha ikiwa hatokei nyumbani kwako. Lakini hili la Diamond Platnumz limemuumiza mama mtu mzima mpaka amemwaga machozi hadharani. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mama yake Diamond Platnumz ameangua kilio baada ya kuziona video za Diamond Platnumz akiwa na P Diddy wakifanya matendo machafu, yani wakifanya mambo ya hovyo, amemwaga machozi hadharani. Sasa kitendo hiki kimewaumiza wengi na kuibua hisia za wengi, huku wakiona kwamba Diamond Platnumz alichokifanya amemkosea mama mzazi, yani amemkosea mama yake mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa pengine haujajua, nikisema kwa alivyoziona video za P Diddy, pengine hujajua video hizo zinahusu nini. P Diddy itakumbuka kuwa yupo nchini Marekani, ni rapa kutoka nchini Marekani ambaye ana majina mengi. Majina anaitwa P Diddy, Puff Daddy, lakini sasa hivi alikuwa anajiita Mr. Love. Sasa kwa nini Mr. Love amekuwa akitumia pesa zake na umaarufu wake kuwaharibu wanaume? Yaani anaonyesha vinywaji alafu amekuwa akiwaingilia kinyume na maumbile pasipokuwa na ridhaa zao. Sasa hilo ndilo ambalo limemfanya mama Diamond Platnumz amwage machozi baada ya kuiona video ya mwanae akifanyiwa vibaya. Kwa kuwa Diamond Platnumz alipata mwaliko kwenda kwa P Diddy, alivyofika kwa P Diddy vitu vya hovyo vikaendelea, yani akaendelea kuwa amefanyiwa hivyo vitendo vibaya. Sasa mara baada ya watu mbalimbali online media kumuonyesha video mama yake Diamond Platnumz, yani kumuonyesha video mama yake Diamond za mwanae Diamond Platnumz, Mama Dangote au mama yake Diamond Platnumz au bibi yake Tiffah aliangua kilio kikubwa sana, na kwa huzuni sana alilia kwamba mwanae amefikia wapi. Nitamnukuu, mwanangu, kwa nini umefanya hivi? Pesa unayo, umaarufu unao, kwa nini unaendelea kujizalilisha? Ni maneno ya uchungu na hisia ambayo ameongea kama mama mzazi, ambapo yameumiza wengi na kuona kwa nini Diamond ameamua kufanya hivi vitu vikubwa ambavyo vinafanyika. Sasa kuna tetesi ambazo zinafukuta chini chini ambazo zinadai kuwa Diamond Platnumz michezo hiyo amezoea, yani anaforce umaarufu kwa namna yoyote ile, atafanya vyovyote ili mradi apate umaarufu. Sasa wahenga walishasema kwamba ivumaye haidumu, na ukisikia inalia sana ujue inakaribia kupasuka. Sasa wengi wakatabiri mengine kwa Diamond Platnumz ambayo sio mazuri. Sasa upande wa mama mzazi amesikitika sana baada ya kuziona video hizo na kusema kwamba Diamond Platnumz alichokifanya atampatia lazi. Itakumbuka kuwa huyu ni mama yake mzazi kabisa, lakini kwa upande wa baba yake wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anafahamika kama baba yake ambaye walimkana, yeye amesema hayo ni malipo ya usaliti na bado yatatokea mengi na makubwa. Sasa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea mjini. Hili sakata la P Diddy limefika pabaya kwa kuwa mpaka hivi sasa P Diddy ninavyoongea na wewe, P Diddy yupo jela yani, lakini bado hajasomewa hukumu yake ni nini. Sasa kumekuwa na watu mbalimbali kubashiri au kuhisi kwamba pengine P Diddy atanyongwa, wengine wakasema atafungwa maisha kama R. Kelly au miaka 30. Sasa R. Kelly yeye alionekana katika picha akisema welcome my brother, yani akisema karibu kaka yangu. Kuna baadhi ya watu wanaona kama pengine hii ni vita ya mtu mweusi Marekani, lakini si kweli. Hii si vita ya mtu mweusi. Hii ni vita dhidi ya uhalifu na uharamia huko nchini Marekani. Sasa P Diddy ana makosa mbalimbali likiwemo la sexual business, kwamba amekuwa akifanya video za ngono zikuuza mitandao na miliki mitandao ya video za ngono, ambapo hata video ya Diamond Platnumz akimfanya hicho kitu kitendo kibaya imevuja. Sasa Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video hizi, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Ninaendelea hapa, ninakuwekea video ya Diamond Platnumz akiwa anafanyiwa vitendo hivi.